Yeah, bana, moja kwa moja tunaelekea kwenye front page bila kupoteza muda, mambo ni mengi sana leo.
Yes. Mhm.
By the way, leo bwana tuko na female rapper anaitwa Tannnah, moja kati ya rappers ambao wanafanya vizuri sana, upcoming rapper, si ndio?
Mhm. Mm. Upcoming, upcoming.
Ni upcoming rapper.
Eh. Mhm.
Anafanya poa sana na sasa hivi bwana ameachia dude lake jipya linaitwa Bounce, ndio lina bang kukitani nini na nini na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Yes.
Sasa speaking of Tannnah, kama unapata nafasi ya kumuona, man, she's so beautiful.
Mm. Mm. Yeah, she is.
She's so cute.
She's beautiful, sexy, good looking.
You cute, Tannnah, you're cute, you're sexy.
Mchaga.
You look so nice.
Mchaga, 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 tafadhali. Ah, ndo nataka kueleza na hisia zako hapa hapa.
Na. Na most of the time nimemwona mara nyingi akiwa amebase sana kwenye kazi, hatujawahi kuona upande wake wa pili, especially kwenye swala zima la mahusiano.
Okay. Mm.
Boyfriend wako yuko wapi? Nitegemea nitamkuta hapa leo. Watu na maboyfriend wao mjini. By the way, yupi kwa maana wako wengi ama?
Hamna, mimi sina boyfriend, sijaweka mahusiano yoyote, sijaweka mahusiano hadharani yoyote.
Lakini boyfriend unaye.
Hapana, sina boyfriend, sina mahusiano yoyote.
Na hii nadhani haina shida kwa sababu hata boyfriend uliokuwa naye mwenyewe hajui kama ni girlfriend wako.
Unajua hata kama ningekuwa kwenye mahusiano nisingemweka hadharani, kwa sababu unavyomweka mtu hadharani maana yake kama unamtengenezea soko hivi. Yaani kuna watu wanawezekana wakamuona tu Due wa kawaida, ila Tannnah akimposti Due wataona bwana Tannnah, ngoja tupite pale kwa Due tuone huyo Due ana nini huyo mpaka Tannnah yuko pale. You know? Ndio maana mimi sijawahi kuweka mahusiano yoyote hadharani.
Na hii kwa sababu tu wewe mwenyewe unamuona tu mpenzi wako ni wa kawaida, lakini ukimpublish
Inakuwaga hivyo tu yani inakuwaga hivyo. Ukimpublish kidogo tu anaondoka yani. Sio anaondoka yani anaanza kupendwa wakati watu walikuwa wampendi, alafu sasa hivi nimempost anaanza kupendwa.
bwana. Sawa, mimi tu nijiulize ulimpendea nini? Niende nisiende?
Kwa hiyo unanichosha.
Mtu mweusi kwanza.
Ndio unanichosha, yani ushaanza kunichosha. Nani bwana?
Na mapenzi yenu yalianzia kwenye shindano kule ama?
Hamna. Nani kwanza unamuongelea? Maana kwenye mashindano, kwenye shindano nilikuwa na watu wengi. Kwa kuna watu wengi ambao nafahamiana nao. Nani unayemuongelea?
Okay. Da. Sema ni bahati sana. Sawa, na mimi ngoja nimpe promotion tu. Nampa promotion mpenzi wako.
Mimi sina mpenzi Due. Sijaweka mapenzi yoyote hadharani, sijawahi kuposti na mpenzi, sijawahi kuposti na mahusiano. Sina mpenzi yoyote, yani labda wewe ndio unipe huo mpenzi. Sina mpenzi. Sina mahusiano ya aina yoyote, labda mahusiano ya hela. Sina mahusiano.
Uko single?
Mimi niko single, yani single. Single ile kavu ya chips kavu. Chips dume.
Da. Sema ni kwa sababu mmekubaliana na ndo mpo kwenye hiyo mission. Ila nadhani penzi ni kikohozi, alijifichi. Linakuwa ni pembe la ng'ombe na lenyewe nalo alijifichi. Na naona siku hizi umenenepa pia ni kwa ajili ya hilo penzi. Na hiyo ni maana yake halijifichi. Da. Unajua nakosa namna ya kuingia. Natafuta namna ya kuingia.
Sababu wewe mnafiki, yani wewe ni mnafiki.
Natafuta namna ya kuingia.
Yaani vitu ambavyo havipo.
No,
I don't know what you're talking about, my guy. Unaongelea nini?
huyo huyo guy wako. Sasa usione wanalama. Mkali yuko wapi?
Mkali wenu itakuwa sijajua, sijaongea naye siku nyingi sana.
Kwa nini siku nyingi? Maana lada na taarifa ni kwamba unapokanyaga lazima awepo. Unapokuwa kushoto lazima awe kulia. Sio, umenielewa? Na mko very comfortable na mmeonekana mara nyingi zaidi kuliko mwanaume mwingine yoyote, hata wale wa nyuma ambao ulishakuwa nao kwenye mahusiano. Hii ikoje?
Mkali ni rafiki yangu sana. Kipindi cha nyuma maana tulitoka Bingwa, tukawa tunafanya charity ya kutoa misaada kwa watoto yatima. Ndio maana mkatuona, labda wewe umeniona, si kama umeniona, si umeambiwa, tuko pamoja. Lakini sasa hivi sijui yuko wapi. Yaani labda ndo, yani wewe ndo uniambie kwamba mpigie simu yuko wapi, ndo nimuulize wewe BIG vipi uko wapi?
Simu yako iko wapi? Mama, naomba
Sina simu. Sina simu. Simu yangu hii hapo, leta simu mnene. Simu yangu iko wapi?
leta simu. Hayo material, unasema?
Imezima, asante.
Naomba silete simu bwana, imezimwa na nani?
Imezima chaji. Imezima chaji.
Matukio muhimu ndio simu inazima. Bwana bwana we.
Mungu huyu.
Hamna chaji hapa. Naomba nisitishe interview kidogo. Nitafute chaji.
Chaji ya nini bana? Sijawahi kujaga na chaji. Na chaji kwenye gari. Mimi na chaji kwenye gari.
Ila naamini nitakupata. Tunaweza tukaenda kuchaji kwenye gari. Tutoke tu tuende tuchaji, alafu nataka tuangalie hata message mbili za mwisho.
Za nani?
Wewe na Mkali.
Hamna kitu kinachoendelea hapo. Wewe sio una force nini hapo? Hamna kitu kinachoendelea.
Tupo na kupitia interview hii, Tannah amejaribu kukanusha mahusiano yake na Mkali, na kukanusha kwako kunapelekea kuleta tafsiri ni kwamba uko single na pengine sasa Mkali amekufa hapa. Sasa hivi anasikia hizi habari kwamba uko single, anataka kukuapproach. Ni mwanaume wa design gani? Na sasa unaanza kutoa siri za mwanaume ambaye unamhitaji wakati unaye na umemuua kwenye interview.
Sijamuoa kwenye interview. Yaani Mkali ni mwanangu, yani nyinyi. Wanahitaji ma BFF, yani ni mwanangu sana. Yaani mwanangu kindaki, lakini sio kwamba tuko kwenye mahusiano. Na useme kwamba sifa za mwanaume ninayemhitaji, mimi sina sifa. Yaani type yangu mimi nitakayempata ndo huyo huyo. Yaani awe tu, yani sio mwongeaji sana. Awe na hela. Kwa sababu mimi nikiwa na hela nitampelekesha obviously. Yaani itaonekana kama nampelekesha, lakini ila sana sana awe mcha Mungu. Afu awe geng geng, yani asiwe feminine, awe tu.
Sawa, wadau wamesikia DM zinatembea, hongera umenenepa, na tafsiri yake ni kwamba nilikuwa nahisi uko kwenye mahusiano, kwa sababu kwenye mahusiano wanawake wakilizika wananenepa.
Hamna bana, mimi nimenenepa tu na yangu. Nikitoka bingwa nimekonda sana. Kwa sababu kule kulikuwa kuna challenges za changamoto za chakula. So sio changamoto lakini ni challenge, labda siku hii mnakula hivi au kama hamna chakula mnafanyaje na vitu kama hizo. Kwa hiyo nilivyorudi nimekula sana, ndio maana kidogo mwili unanawiri na si haba, ni raha tu.
Tunahama tuanze kwenye Bounce. Bonge moja la ngoma. Umeona bwana? Video
Video iko tayari bado haijaachiwa. Tunafikiri this week tunaachia ngoma.
Bounce ni ngoma fulani hivi ambayo kimsingi ni kwa muda mrefu hujawarusha watu wako. Lakini wakati unaingia studio na unatafuta mtu wa kumshirikisha ilikuwaje? Hebu nipe hiyo moment.
Kwanza kabisa Bounce imetengenezwa na Aloname. Aloname alikuja na idea ya beat kwamba Tannah nataka nikusikie humu unafanyaje. Si unanielewa? So mimi nilivyosikia ile beat nafikiri wa kwanza pia sijui nani alienda studio akasema mimi nimesikia mdundo wako huu, alafu Aloname alisema anakupa ni noma. Kwa hiyo ulivyoletwa hapa studio, mimi nikaingiza verse. Nilivyoingiza verse nikatamani verse ya pili akae mtu. Watu ambao nilikuwa nafikiria ni watu wawili, ambaye ni Baddest pamoja na Frida Amani. Lakini nikaangalia combination au niseme chemistry itaenda vizuri wapi. Nikampata Frida kwa sababu tukikaa wasichana kwenye ngoma moja inakuwa ni vizuri zaidi na inaita tafsiri nzuri. So nikamcheki Frida. Uzuri Frida ni mtu ambaye yuko humble sana, anapenda kazi vile vile. Nilivyomcheki nikamtumia ngoma akaisikiliza. Kuna siku akaja hapa akaandika hapa hapa. Kesho yake ngoma ikawa iko tayari, tukaimix kwa The Mix Killer, basi tukaitoa.
Lakini kwenye wimbo huu naona featuring nani, dada yako Frida Amani, na kuna sauti nyingine ya mwanaume. Imekuwaje? Pamekuwa na vita ya watu kutogeana credit. Ni baada ya ngoma kukamilika watu wamegombana na tukasema hatukuandiki, utaenda sana mjini au inakuwaje? Watu wengi wamependa ile neno bounce bounce. Ni kama limenogesha hivi. Ni kwa nini hajakuwa kwenye title ya wimbo?
Kwenye title ya wimbo nafikiri ni wimbo ni wa kwangu. So mimi hapa ndo naye Chagua nani ambaye anatakiwa awe kwenye nyimbo au vipi, kwa sababu naweza nikasema mwenye hiyo sauti anaitwa G-Boy. G-Boy alikuwepo wakati sisi tuko studio tunaiandika hiyo ngoma. Uzuri akatoa idea yake kwamba ile bounce bounce ikikaa mtoto wa kike tu itapoa. Kwa hiyo akaingiza sauti yake bass, lakini sidhani hata yeye mwenyewe kama anaweza anataka credit kwamba kwa sababu nimeweka bounce hapo naombeni mniweke au ni vipi. Lakini no hard feelings, G-Boy kaingiza sauti na kuna sauti zinasikika kama Chris Brown humo ndani. Huyo ni Alonei mwenyewe ambaye ni producer, ameproduce hii beat. Kwa hiyo mi sina shida yoyote na mtu yoyote, lakini ni kwamba tu siwezi nikaandika Tannah featuring this, featuring this, featuring that wakati yeye mwenyewe haja expect kuwepo au kuandikwa. Yeah, ni makubaliano tu nafikiri.
Okay, haina shida hiyo. Kwa hiyo haina shida hiyo.
Sidhani kama ina shida kwa upande wangu. Ila sasa kama mkishafanya na mtu nyimbo, hata kama mtu ameandika hajaingiza sauti, akawa ana own ile, yani kama mlikuwa mna makubaliano kwamba hii ngoma tunaifanya wote na yeye hajawekwa humo, itakuwa ina shida. Lakini mimi na G-Boy sidhani kama tuna shida, mimi na Aloname sidhani kama tuna shida. Yeah, mimi na Frida Amani sidhani kama tuna shida. So watu wamebless ngoma imeenda mjini na watu wameipenda sana. Yani hapo ni bado li video tu, video ikitoka tunamaliza kila kitu. Yeah.
Sawa. Kuna maswali ya producer. Maelezo yako unadai producer aliandaa mdundo, akachop na akafanya alivyoweza kuvifanya, akakuletea wewe. Si vema ukajibu hizo hoja, lakini mtu akija na mitazamo yake akisema bwana, wimbo wako beat yake kuna namna ya mirindimo fulani kutoka kwenye wimbo fulani, inakukata au unaona ni mtu tu anajaribu kwa sababu wimbo wangu mzuri anajaribu kucompare na kitu kingine?
Well, kwanza kabisa inakuwa ni kitu kizuri tu kwa upande wangu. As long as nikiupload ngoma yangu haidai copyrights za wale watu ambao labda nahusishwa kwamba nime nini mdundo wao. Ngoma yangu ni copyrights yangu. Na hiyo ni aina ya mziki ambao upo tu watu wanaufanya, lakini pia copyrights zinakuwa hazidaiwi na watu kwa sababu ni kitu ambacho kimefanywa, mtu yoyote anaweza akakifanya. So mimi kwangu, mimi naona ni unyama tu. Kwanza yani inabidi mnisikie humo.
Sasa ule wimbo unaitwaje Rama? Bounce unafananishwa na Love's Weekend. Love's Weekend. So far kama hujausikia bado, Bounce kutoka kwa Tannah, umeona bwana, featuring Frida Amani. Sawa, kama hujausikia Bounce Tannah featuring Frida Amani, ambao una mdundo wake, rhythm yake inafananishwa na Love is Weekend. Kasikilize sasa hivi na ngoma hilo linasikika kupitia digital platform
Zote.
kama
Apple Store, Deezer, Spotify, Boomplay, Audiomack, YouTube.
YouTube. Na YouTube pale watu wanaweza kufuata Instagram kwa jina gani, na kwenye bio yako pale na link itakuwepo na watu wataenda kucomment ngoma. Nataka watu wakacomment kwenye wimbo wenyewe pale chini.
Natamani kweli watu waende kwa comment kwenye wimbo wenyewe waone, na sio in a negative way. Due, waambie watu wako, not in a negative way. Msije mkaenda mkanitukana mtoto wa watu, nipo najitafutia tu ka ugali kadogo. Nafikiri ni kitu kizuri kama mkienda mkaisikiliza afu mkaisikiliza mkaangalia na hiyo ambayo Due amesema inafanana nayo. Na sio hiyo tu, inawezekana ikawa inafanana na nyimbo nyingi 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 nyingi, mnaweza mkashusha makomenti yenu pale. Ni unyade.
Basi sawa, hizi pinki ni sitaki kusema, hizi black ni kwa ajili ya Duma OG. Bwana Duma naye anatisha sana hapo kati, vijana Mwananyamala kona A pale vijana Kinondoni, Duma OG unaweza ukafollow Instagram. Unyama ni mwingi sana, dress code zimepoa pale. Esma Dangote vitambaa. Hii pinki ni ya Esma Dangote, hii pinki ni ya Duma OG.
Hii pinki ni ya nani? Nakubali. Hii kofia ni ya Kili Records jamani.
Okay, big shout out kwa wote ambao mnaendelea kufuatilia Refresh.
Don't Miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.